Jehova alikuwa na kitambulisho cha nchi
Jehova
cha Kenya, kwa hivyo alikuwa Mkenya.
alikuwa naye, si alikuwa anasaliwa Kenya?
Oh. Lakini unasema ni Mwisraeli.
Yeye ni Mwisraeli. Yeye ni Mwisraeli. Eh?
Hebu mpe huyu mmoja tishu, mpe huyu wa karibu na wewe, futa mikono yako, maana hapo umeenda haja hapa alafu ulikuwa umekula maharagwe vizuri. Mpe tishu afute vizuri, mpe ikitaka kuisha ishe, mpe, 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 mpe. Mikono ifanye nini?
Haing'ari.
Aya, mzee njoo sasa. Huyo ni mtu ambaye anatumia tishu chooni. Yule simama hapa shehe, wewe simama hapa. Sasa Muislamu naye akienda chooni anatumia nini? Maji. Asante. Sasa ngoja mzee naye tu tumpatie maji tuone sasa mambo yanaendaje. Yeah? Sasa niambieni, hebu wekeni mikono vizuri pale kwenye kamera, onesha mikono vizuri, onesheni Wakristo hapa. Watu hao wawili, nani unaweza kubali mle sahani moja?
إني أحب محمدا والله خير شهيد. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Inasema sura ya 61 aya 6.
Soma tusome.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa, yani Yesu bin Mariam, kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Waisraeli.
Mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
Ndio. Waisraeli.
Nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad.
Ndio.
Maana yake maana majina haya mawili ni moja. Huyu Muhammad, ukisikia Muhammad Ahmad, maana yake ni hii, ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Ni mmoja tu. Ndio. Ndio.
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Yesu alipokuja na hoja kwao akaonyesha mpaka miujiza, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sio wote waliomwamini, wengine walimwamini na wengine wakamkadhibisha.
Iko hivyo. Iko hivyo. Unajua neno la haki huwa watu wanaisarau.
Na sasa mimi katika kusoma kwangu ndani ya Biblia nzima sijaona pahali kuna jina Wanyonyi.
Si ndio hapo nimekuambia, hapo ndio tutapishana na wewe. Yaani Wanyonyi, wacha tusome hapa. Warumi 9 chapter.
Na huyo Wanyonyi ndio aliyemtuma Paulo.
Mungu ni mmoja tu, si mu. Yaani sasa tunaanzia Isaya nini Warumi 9 alafu chapter 20 20 28.
Chapter 9. 9:28.
Wacha tuanzie juu kidogo kwanza ndio tukuje kwa 28. Tuanzie kwa 27. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mapaki yao tu watakaookolewa. Kwa maana Bwana atatekeleza neno lake juu ya nchi, akimaliza na kulikata. Unaona hapo, yaani jina ya Bwana hii yaani wa Roma ndio walileta hiyo. Wewe mtoto yako wanakuita Bwana, wanamuita Bwana, wewe Bwana, sasa Mungu Bwana. Unaona? Lakini Jehova mwenyewe alikuja kuambia sisi maneno hii vile ilipatilizwa.
Yeye ni Jehova na sisi ni wa malaika. Sasa amekuja kuita wana wa Israeli, yeye ndiye amekuja kuchukua wana wa Israeli wenye wamekuwa. Wewe saa hii unajiita wewe ni Muislamu, lakini roho yako vile ulizaliwa huwezi kujifahamu wewe ni Muisraeli. Saa hii nikisema wewe ni Muisraeli tutapishana, lakini Jehova alikuja kwa nyinyi.
Kuna kitu kimoja ningependa kujua. Tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ndio.
Na mtoto wa mtu ni mtu.
Ni mtu.
Mtoto wa Mungu atakuwa Mungu bila shaka.
Ndio.
Hasa vile mnaamini Jehova Wanyonyi ni Mungu na ako na wanawake 70 na amezaa nao watoto. Hawa watoto ni watu au ni miungu?
Hawa watoto si amezaa ni wanadamu kama wewe hivi. Lakini elewa, hata Nuhu alisema nimekuja nikuambia nyinyi maji itajaa dunia hii. Sasa mkuje tutengeneze hii safina. Watu walikataa wakacheka, lakini alikuwa tu na sura hii. Lakini siku ya mwisho Si alikuwa nabii na si alitumwa na Mungu.
Nuhu alikuwa ni nabii. Ndio.
Vile saa hii.
Lakini hatuamini kama ni Wanyonyi alimtuma Nuhu.
Sasa hapo tutapishana mpaka huwezi kukubali, lakini sasa tutapishana mpaka sasa tusome Danieli 12. Hatuwezi kuelewana hapo. Ni ngumu. Wewe tafadhali omba upate roho ya ufahamu.
Ndio.
Ndio ujue. Na wewe kama huna roho ya ufahamu huwezi kujua.
Sasa kwa hivyo Bwana Dominic, jina la kimalaika sasa.
Mimi
Chakula chako au riziki yako, kila kitu chako Wanyonyi ndiye anakupa.
Sasa sikia. Umeuliza mzuri.
Unaamini ni Wanyonyi?
Uliza. Yaani elewa hivi. Nilikuambia Jehova aliwacha miujiza kabisa. Miracles. Alikataa hiyo. Na hata Kristo mwenyewe alisema vile nimetoka hivi na mimi nikitoka watakuja wa Kristo wa uongo. Akisema mimi ni yeye, hata akichukua mlima hii iende huku msiwafuate. Sasa Kristo aliweka question. Sasa hata Jehova kama angefanya miujiza, si watu wangesema hey, ndio huyu ndiye Yesu alisema. Si unaona? Sasa yeye alikataa miujiza kufanyia ulimwengu, lakini sisi tumekaa na yeye miaka 56.
Na baada ya miaka 56 Jehova iko wapi?
Umeuliza mzuri.
Maana ile swali hujanijibu mpaka sasa hivi.
Basi sasa si tunafika kwa neno lenyewe ndio nakujibu.
Ndio.
Sasa vile nyinyi mlikataa maneno yake, akasema mimi ninaambia nyinyi, siku tunaenda miaka, tunaenda na miaka yangu ikifika nichukue ufalme wa sungu hawa nipee wa Afrika. Nyinyi sisi wa Afrika pato kupata ufalme. Nyinyi mmepata ufalme. Mzee huyu anaelewa. Hatujapata wa Afrika. Sasa Jehova alisema siku ikifika mimi kuchukua hawa wasungu ufalme, nipee nyinyi ufalme mtawale na Kristo Yesu, sitakaa na nyinyi. Alitaka ambie nyinyi ulimwengu nzima, nitakaa peke yangu. Nitakaa peke yangu. Na usikuze kitu kibaya, uwe na imani. Usitembee fua ati unakula mzuri, uko na gari, uko na orofa, uko na ndege, ati ujidai ati wewe uko sawa. Waafrika tuko na shida. Ufalme ya Mungu ndio inakuja. Sasa yeye alitoka hapa akienda, wakatangaza ati Jehova amekufa. Wacha nyinyi ndio mnakuja saa hii. Waandishi Kenya nzima, hata wazungu wenyewe, BBC London walifika hapa. Walileta shahidi kutoka Nairobi. Walikuja hata wakanichukua mimi mpaka hapa Matunda kuuliza Jehova ameenda wapi. Walikuja wakapiga hapa picha. Watu unajua wanasingisa mambo mingi. Ati tumechimba, Jehova alikufa, tulichimba chini kwa nyumba hii tukasika yeye. Walipika picha hapa. Wapi? Alafu madhabahu ya Musa, unajua sisi tunafanya madhabahu. Tunachinja kondoo, tunafanya kafara. Mambo ya Walawi hapa. Sasa madhabahu iko hapa. Na hata mimi ndio nafanya kwa hiyo madhabahu. Tunachinja kondoo. Sisi hatuombingi Mungu bure tupike makoti tuseme bure. Tunachinja kondoo tunaweka kwa madhabahu. Inachomeka. Na neno yenye iko Ama vile hii ugonjwa hii ya corona imekuja hivi, sisi tunaweka hapo kondoo.
Na huu ugonjwa ameleta Wanyonyi au ameleta nani?
Ni Mungu ameleta. Sasa wewe unajua Wanyonyi ndiye inajulikana.
Wanyonyi.
Sasa yeye ni Mungu.
Huyo Wanyonyi ndiye ameleta.
Ni Mungu.
Ndiye ameleta ugonjwa.
Ugonjwa alisema kitambo akiambia mitume, ugonjwa itakuja aina na aina.
Na sasa
Sasa wakati ikifika si lazima inakuwako.
wao unaongea na yeye?
Kuongea na nani?
Wanyonyi.
Sasa tunaongea na nini? Nimeongea na yeye miaka saa hiyo na nilikuwa mtoto, saa hii mimi ni mzee. Sasa tunaongea na nini? Mambo mingi ameambia sisi. Sasa tunaongea na yeye nini? Alisema tu mimi naenda na usishike neno mbaya, utembee uanze umalaya, utembee uanze uchawi, utembee uanze kuwaputu miungu mingine. Ukae na imani.
Kuna watu wanamwabudu Yesu.
Hey.
Na Yesu kusoma kulingana na Qur'ani ni mtoto wa Mariamu, alikuwa ni binadamu mfano wa Adam.
Ndio. Ndio.
Na ukisoma katika ndani ya Biblia utaona kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu kimaandiko.
Ndio hiyo.
Kuna watu wanamwabudu Yesu. Wanafanya vizuri ama wanakosea
Wanafanya vizuri
kumwabudu Yesu?
Yaani, unaona? Kurudi kwa Yesu, hata watu wa ulimwengu vile hata tunapishana na wewe, hawajui Mungu, wanajua Kristo Yesu. Kwa maana Kristo Yesu ndiye alikuja. Vile umesoma Qurani, walio wako wenye walimpenda na wengine wakamsarau. Lakini mwisho yake bila alikufa kwa sherehe ya Wayahudi, kesho ni Sabato, wakasika leo. Akalala, ya pili, ya tatu akafufuka. Sasa hapo ndio sasa watu wakajua kumbe ni mwana wa Mungu.
Wa Wanyonyi.
Hii. Mwana wa Wanyonyi.
Na wakati amekufa.
Sasa
Kwa hivyo wakati tunasoma ndani ya Biblia katika Mathayo 27:45, Yesu tunaambiwa akapaza sauti yake akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
ndio ndio Anaomba roho hiyo.
Kwa hivyo alikuwa anaongea na Wanyonyi.
Kwa roho ya Jehova. Unajua mbinguni Mungu ni roho. Elewa. Unaelewa? Ni roho. Sasa kusaliwa alikuja tu vile Yesu alisaliwa. Sasa unaona kwa hii Qurani na hii Biblia. Kama Jehova angekuwa mnyama. Angekuwa mnyama. Kwa Qurani na Biblia sisi tungekataa. Tungesema na Yesu alikuwa hivi. Na mbona sasa anakuja? Sisi tungekataa. Kwa maana tunasoma hii Qurani, tuone kweli ni yeye. Yeye akuja tofauti, tunakataa.
Tungehoji.
Tungehoji.
Kama vile tunahoji wenyewe.
Sasa nyinyi mnahoji kwa maana hamuna roho ya ufahamu ya kujua yeye. Na yeye vile alikuja hakuna mwenye anaweza kutambua yeye mwenyewe ndiye anajifahamu. Hata vile alisaliwa, uliuliza neno moja hivi. Kristo alisaliwa hivyo, mama alijua nimezaa mtoto. Lakini Jehova vile alisaliwa kwa wasasi yake, waliona kwa mkono yake ako na karatasi. Mtoto anatoka kwa tumbo tu ako na karatasi kwa mkono. Karatasi nyeupe. Hey, unaona tofauti yake na watoto wanadamu. Ilikuwa tofauti. Sasa vile waliona karatasi hii wasasi yake ni nyeupe, lakini imeandikwa hii Ufunuo watu 144,000 wenye wako kwa kitabu cha Yohana
waliopigwa muhuri. Sasa
Sasa vile alisaliwa hivyo ndio wasasi wakastaajabu sana. Wakachukua hii karatasi wakapea wakoloni. Na wakoloni wakaenda nayo wakurudishia wasasi.
Kuna andiko lingine ningependa nikusomee, alafu tutoe lingine katika Zaburi ili tuweze kuendelea na jambo lingine pale.
Ndio.
Katika sura ya pili aya 255. Umenifurahisha.
Ndio, hapa ni kwa
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Ndio.
Na yeye na ndiye mwenye uhai wa maisha. Msimamia kila jambo.
Ndio.
Kusinzia hakumshiki wala kulala. Unasikia?
Wacha nikuletee hiyo picha kwanza. Nilete picha hiyo tuongee na.
Okay.
Hata mimi nimefurahia nyinyi vile mmekuja hivi.
Ndio.
Tunakaa Mkienda uliongea mzuri kuliko uulize mwingine huko.
Vizuri. Afadhali.
Atasema, wachana kuenda huko.
Ndio, enda ulete picha.
Hii picha mimi nimetembea na Jehova na mimi nilikuwa photoman. Si ati mwenye alipika hii picha alikufa, ni mimi. Mimi ndio nilitoa hii picha. Ona Jehova, tulikuwa hapa ng'ambo Kongoni mwaka wa 86. 86. Hii ni mawingu.
Ndio.
Sasa hii ndio roho yake. Sasa hapa ako kwa mawingu juu. Na hapa unaona ndio huyu. Oh, watu wananisumbua. Ona, tuko chini hapa, nilimpikia chini hapa. Lakini roho yake ndio hii. Sasa wewe unapishana hapa na yeye yako mara pili. Sasa wewe huna roho ya kujua yeye yako ipo. Ona hii mawingu, angalia mzuri. Watu walisema ati tuliweka masakari tukaweka moto ati moshi. Hii ni moshi mzee, angalia mzuri.
Kwa hivyo
yeye yako mara pili.
Huyu amevaa nguo nyekundu hapa ni nani?
Alikuwa yeye tu. Unaona hata huyu ni nguo nyekundu. Yeye alikuwa anafaa tu nguo nyekundu, kiatu nyekundu, socks nyekundu, kofia nyekundu, kwa maana amekuja kumweka damu. Si ati alikuja raha.
Ndio.
Sasa yeye mimi ndio nilipika hii picha na nilimpikia chini.
Ukampiga Mungu picha?
Ninapika picha na sikujua ninapika hii roho. Hii ni miujiza sasa. Hii ni miujiza. Alionyesha sisi tujue, tukae tujue yeye yako mara pili. Si ati sisi tuone sura yake vile tumekuona wewe hivi. Umewahi kutembea ukaona picha kama hii?
Sijaonako.
Na kweli hakuna, hata wasungu hakuna hii picha. Hakuna. Wasungu wakikupika picha.
Sasa hapa ameshika upanga.
Anashika upanga.
Ndio.
Hii upanga hata utaiona tukisimama pale.
Naam.
Hii upanga ameonyesha sisi ni upanga tu, lakini alituonyesha siku ya mwisho nitashika hii upanga ya roho mbinguni, nitaangamiza ulimwengu.
Na kuna kitu ulisema. Kwa hivyo yeye aliondoka, alienda sasa.
Yeye ameenda amekaa mahali yenye mwenyewe najua.
Wewe hujui?
Mimi sijui. Lakini yeye alikuwa anakonjeka. Alikuwa anakonjeka, alikuwa na miaka 90, 90, 91.
Mungu.
Si amesaliwa na sura ya mwanadamu, lazima akonjeke. Hata ukisoma hii Qur'ani saa ingine iko ama iko kwa Biblia, alisema wakati ya mwisho nitauliza, wakati nilikuwa na njaa ulinipea chakula?
Ndio.
Wakati nilikuwa kwa jela ulikuja ukaniona? Maswali iko.
Ndio.
Sasa lazima kama hapana yeye mwenyewe kila kitu ipitie kwa yeye shida mbinguni saa hii mwisho ikifika wewe utasema baba, nilikuwa kwa shida, nilifanya hivi, lakini lazima yeye naye apate uchungu.
Kwa hivyo Wanyonyi alikuwa anaugua?
Alikuwa anaugua.
Ugonjwa gani?
Mkongo tu ya uzee, uzee vile imekuja. Sisi tulitoa yeye hapa tukakomboa gari. Kakuja hapa saa 1 wakati huo. Kakuja kumchukua tumpeleke hospitali. Tumetibu yeye lakini hakupata nafuu. Sasa tukapeleka yeye.
Na Mungu si ndiye ana nguvu za kuponya?
Sasa mimi nimekuambia yeye ameficha hiyo nguvu.
Kwa nini anawahangaisha nyinyi wakati ana nguvu?
Sio kuhangaisha, anataka ajue haki yako. Hata wewe ujue ulisaidia yako. Alitaka ajue wewe. Sasa wewe unauliza tu ati yeye alikuwa anafanya nini? Na yeye ni Mungu Wanyonyi. Wewe unapishana, lakini yeye Alikuwa anajaribu.
alikuwa anawajaribu. Yaani mnakomboa mpaka gari usiku, lakini kumbe ana uwezo wa
ako na uwezo. Na mimi nakwambia wewe angalia, si maajabu na si ati tunapatisha. Mimi mwenyewe ndio nipika, nilikuwa natoa photo copy. Ona mzee.
Una ndio nani?
Hapa yeye sasa ndio huyu.
Lakini hapa imeandikwa the prophet of God.
Sasa ona, tulikuwa tunacheza kwa rite. Tulikuwa tunacheza kwa rite tukienda kwa mashow. Kakamega sasa hapa. Unaona? Tulikuwa kwa show.
Alikuwa president, alikuwa anapenda sisi. Analeta magari kama wakati huo walikuwa hakuna governor, alikuwa PC.
Ndio.
Kama PC hawezi kutoa gari ikuje peleke sisi kwa president, wanamwacha kwa kasi.
Ndio.
Hey. Tulikuwa tunafurahisha Kenya na saa hiyo Jehova alikuwa sasa anatangaza jina lake. Na nyinyi mlikuwa tu, hata mlikuwa kwa mashule, lakini mlipuuzu.
Kuna kitu hapo sijaelewa vizuri. Okay. Mwanzo kabla hujaendea picha, tulikuwa tunasoma katika sura ya Qur'ani.
Kweli.
Sura ya pili aya 255 ambayo tumesikia kwamba Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye. Na inasema, nifungue turudie tena. Alafu kuna andiko moja utanisomea wewe mwenyewe kwenye Biblia, alafu tuweze kuhitimisha.
Ndio.
Inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Ndio.
Yaani hafi. Mwenyezi Mungu hafanyi nini?
Hafi.
Hafi. Na msimamia kila jambo.
Ndio.
Kusinzia hakumshiki wala kulala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hafanyi nini? Hasinzii wala kufanya nini?
Kulala.
Kulala. Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Na nani huyu awezaye kuombea mbele yake bila idhini yake? Anayajua yaliyo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao. Wala hao viumbe hawalijui lolote katika yaliyo katika elimu yake Mwenyezi Mungu, ila kwa alipendalo mwenyewe. Enzi yake imeenea mbingu na ardhi, wala kuvilinda hivyo hakumshindi, na yeye peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu. Nasikia?
Ndio,
yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu.
Ndio.
Sisi tunamwita Allah. Na haonekani kwa macho haya yetu. Lakini yeye anatuona sisi.
Ndio.
Unaona? Na huyo Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu ndiye ameumba kila kitu.
Ndio.
Nyinyi mnaamini ni wanyonyi. Sasa wanyonyi alikuwa analala?
Wacha nikwambie. Wakati Musa alienda mlimani Mount Sinai, Mungu aliambia yeye, hutaniona uso, utaniona nikienda. Unaona?
Lakini nyinyi mliona.
Yaani sasa sikia. Hapo sasa miujiza, umeme, hata vile aliambia Waisraeli mkae siku tatu, mlale mbali na wamama, msikule chakula mingi, alafu muoshe nguo zenyu, siku ya tatu nitakuja kumuona. Alijua atakuja, lakini alikuja na miujiza, umeme, ngurumo inatoa roho. Sasa hapo Waisraeli wakaanguka chini, tunakufa, Musa ongea na yeye. Mungu akasema wamefanya mzuri. Lakini baadaye Mungu aliita Musa akaenda Sinai na wafuasi.
Lakini Musa alitaka kumuona Mungu.
Musa alimuona.
Mwenyezi Mungu akamwambia huwezi kuniona
Huwezi kuniona uso. Lakini vile Mungu alikuwa anaenda, Musa akamuona huku. Akamuona wanafanana kabisa.
Na wanyonyi.
Wanafanana kabisa.
Na nani? Na Musa.
Na Musa. Na Musa. Na Musa. Unaona? Wanafanana. Kumbe ndio Musa akasema, oh, Kumbe.
kisogo.
Kumbe Mungu anafanana na sisi.
Kisogo.
Unaona?
Ama mgongo.
Mgongo huku. Sasa wewe maumbili yako ni maumbili ya Mungu. Sasa wacha tusome.
Mimi nataka unisomee andiko moja kwenye Zaburi 121.
Nilitaka nikusomee hii kwanza.
Utanisomea, lakini sababu nataka kwanza nilinganishe tuliyosoma katika Qur'ani.
Ati Zaburi
121 mstari wa 4.
Tutapishana na nyinyi paka hata tukilala tukiamuka. Hata tukiamuka kwa hiyo 21 hapo. Tukiamuka tutapishana tu kwa hiyo, kwa maana wewe huwezi elewa.
Na umesema Mungu wa Wanyonyi alikuwa ana sukari ama ni pressure?
Hii ilikuwa tu mkongo ina.
Mgongo.
Uzee ikikuja mzee huyu bado. Wewe uko na miaka ngapi? Ako na miaka ngapi? Huyu ni kijana mtoko. Lakini ukikuwa mzee ugonjwa inakujia mahali popote. Hata leo unaona kichwa, kesho mkuu, kesho kuta mkongo.
Ndio. Naam.
Inakuanga hivyo uzee.
Ndio.
Sasa 21, 121.
Mstari wa 4.
Oh, wa 4. Naam. Hata niishia. Hata ni njia.
Hata sinzia.
Hata sinjia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Bwana ndiye mlinzi wako.
Inatosha. Kwa hivyo hapa ndani ya Qur'an tunasikia katika aya inasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum.
Basi.
Kusinzia kumshiki wala kulala.
Sasa
Na ndani ya Biblia tukasikia yeye aliye mlinzi wa Israeli hata sinzia wala kufanya nini?
ndio kulala, ndio
Kulala usingizi. Bwana ndilo jina lake.
ndio hiyo. Sasa
Sasa huyu ni Wanyonyi au ni mwingine?
ni yeye kabisa. Sasa ona, si alikuja na sura ya mwanadamu, amekuja kama mwizi, ameficha miujiza.
Wanyonyi si alikuwa analala?
Kama angekuwa na miujiza, wewe hata ungeuliza yeye, ungeanza makoti huko kwako nyumbani kupiga makoti.
Haya.
Umemjua. Sasa vile hukumjua ndio unakuja unapishana hapa kwake. Sasa ndio kusema hata kama angekuwa hapa ungesema kama wewe ni Mungu fanyako miujiza nione. Ungeuliza yeye na angekujibu. Angekujibu miujiza yangu sifanyi, nafanyia kwa wewe mwenyewe. Akufanyie kwa wewe mwenyewe ndio sasa watu waone kweli na ulienda huko nini? Hii. Sasa nyinyi mlikataa, isijapokuwa wewe uliza ingine, lakini wewe usiulize sana. Siku imefika, wewe kaa na imani. Kaa na imani.
Lakini mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikufahamishe. Pamoja na kuwa ni imani yako na mimi na imani yangu.
Wacha sasa nisome hapa.
Kwa sababu kwanza mzee unapendeza, ungekuwa Muislamu wewe. Eh? Ningekutafutia kanzu nyingine kubwa kuliko hii.
Mimi hii inanitosha. Mimi kanzu hii inanitosha Jehova hii. Sikia sasa, Jehova ako kwa wanadamu. Sikia. Wakati huo Mikaeli, kitabu cha Danieli 12.
Kitabu cha Danieli.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Ndio.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Wale. Ndio wale watakaokuwa.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Ndio.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Sasa elewa. Sasa ulitaka Mungu aseme aambie nyinyi tarehe vile nitakuja ndio mkae tayari, ndio mjue.
Sasa ndio vizuri kama alikuwa rafiki yako. Kama Mungu alikuwa rafiki yako, si angekuambia kuibie siri kidogo.
Wewe elewa. Ameficha Roho Mtakatifu, ameficha Kristo Yesu, na wewe ndiye nani akwambie? Wewe ndiye.
Basi rafiki yake mlikuwa mnaimbia mpaka Kenyatta.
Ndio. Lakini Mungu si kama mwanadamu vile unawasa mawazo hiyo. Mawazo yenye unasema hii ni ya mwanadamu. Lakini Mungu hapana hivyo. Hata kama wewe rafiki yake uwe na imani, na yeye akikuja kama hapana iko na imani, utaenda jehanamu.
Sasa
Leo mmefika kwa Jehova.
tuko kwa Jehova leo.
Leo na mjue, na mjue mtatoa sadaka.
Na hapo ndio.
Nitampea nafasi, mtasimama hapa, mtapika picha hiyo madhabahu. Na hao mtatoa sadaka.
Ndio.
Mtaniwajia sadaka hapa. Isipokuwa mmekuja vile nimeambia nyinyi, sisi tunafuata Biblia hii amri. Mtu akikufa hamwezi enda kwa madhabahu. Si hata mnaelewa tu nikisema hivyo.
Kama nani amekufa?
Kama mtu yeyote na ushike mahiti hiyo, huwezi karibia hapo. Sasa nimeambia nyinyi matanga iko hapa. Mtoto kijana tu ako mtu mkubwa tu, lakini amekufa ako mojari wa Jehova.
Ni mtoto wa nani? Sasa kwa hivyo tuseme Jehova ndiye amechukua roho yake.
Unajua hii roho, hii mwili si inaenda kuosea chini. Vile aliambia Adam, utarudi mafumbini. Si unaona? Sasa hata wewe siku ikifika, hata mimi nitakufa, lakini roho hii Jehova anaenda kuweka mahali ipumzike.
Kwa hivyo hiyo roho ya mwanawe Jehova amechukua mwenyewe.
Inaenda kupumzika vile hata wewe ukikufa anachukua hiyo roho. Hata mimi nikikufa anachukua hiyo roho iende ipumzikie mahali. Na si ati inakaa huko tena, inarudi. Angalia hii majani.
Inarudi hapa duniani.
Angalia hii majani uone hii majani. Si umeona hii majani ingine imekauka na ingine green. Wanadamu sisi naye tuko hivyo. Unaenda unakufa tena unasaliwa. Na ukisaliwa huwezi kujifahamu wewe ulikuwa hapa. Ndio mnapishana na mimi hapa. Hata nikisema Jehova ndio huyu unasema hapana. Sasa wewe hukukuwa na yeye huko. Hujui? Wewe unajua ya hapa tu. Si ni hivyo? Hata mimi nataka wewe ukuje kwa kanisa yangu na wewe unasema unataka univalize hii kanzu.
Mimi nataka uwe Muislamu. Unajua kwa nini? Uislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ndio.
Na haonekani. Na hafi.
Ndio.
Hazeeki.
Ndio.
Hazaliwi.
Ndio.
Hazai.
Ndio.
Yaani yeye ni mtakatifu.
Sasa hiyo unasema roho. Unasema hii. Si nimekuambia yeye yako mara pili.
Sasa roho haionekani.
Sasa hii roho haionekani. Sasa hata Si umeona kwa miujiza vile alifanya ndio hata mimi nikaona.
Lakini hapa mimi naiona.
Na ulikuwa unaona wapi? Ilikuwa tunaona yeye tu hapa. Hapa ujue hapa ni ardhi hii.
Lakini kwa sababu alikuwa ni rafiki yako akakuonyesha muujiza kwamba yeye sio rafiki wa kawaida.
Si ati rafiki, Mungu hana urafiki. Wewe ukiwa rafiki yake, fanya vitendo vizuri, makono yako iwe safi, nguo yako iwe nyeupe. Yaani nguo ni roho. Ni roho, si hii nguo yenye tunafaa.
Haina tabu. Sasa nafikiri utatupeleka pale mbele tuweze kuona. Na kiti cha enzi cha Wanyonyi kiko wapi?
Kiti cha enzi? Kiti yenye anakaa? Si kiti iko mbinguni. Ama unaulizaje?
Maana siku ile alikuwa hapa duniani pia alikuwa na kiti.
Si iko.
Wakati alikuja duniani kulikuwa na mwingine huko juu. Ni yeye tu.
Mungu ni mmoja tu. Hii sura ya mwanadamu ndio unaona hapa. Lakini ni yeye yule yule yule.
Na alienda na hii sura vile alienda.
Sasa wewe unaweza kujua mambo ya Mungu?
Kama ni rafiki yangu si tunapiga story kama
hakuna mambo. Wewe unaongea kwa kibinadamu. Unaongea kibinadamu. Unaongea kibinadamu. Mungu hana urafiki. Ona. Turudi nyuma. Ibrahim. Ibrahim ndiye alikuwa rafiki ya Mungu. Na hapo nafikiri mnasoma mnaelewa. Vile uliona wanapishana. Ibrahim hakujua yeye ni Mungu, huyu ni Mungu. Alikuwa anasema huwezi enda, kaa kwanza, kaa kwanza. Lakini wanapishana, wanapishana. Lakini Ibrahim alikuwa anaangalia yeye kwa ndoto. Alikuwa anaona hii sura. Lakini akaangalia yeye sana. Lakini vile Mungu alisikia tu maneno ya kupishana ya Ibrahimu, si alikaa.
Swali la mwisho.
Mungu akakula ndama.
Swali la mwisho.
Mungu akakula ndama.
Ndama.
Ndama. Si Ibrahimu alichinja? Elewa hapo.
Wanyonyi alikula ndama.
Alikula, si wewe unaelewa?
Wanyonyi.
Wanyonyi ndiye alikula.
Kwa jina la hii saa hii ndio tunapishana, wewe ni Wanyonyi. Lakini huko si ati Wanyonyi.
Jehova.
Ni Jehova. Sasa si Jehova alikula. Alikula ndama, nyama, Nyama.
Kiumbe chake. Kiumbe chake.
Kiumbe alikula. Na wewe unapishana.
Sasa, We mzee dini gani?
Anakula. Mimi ni Lost Israel.
Lost. Mwisraeli aliyepotea.
Aliyepotea. Sasa mimi nimepatikana na wewe bado.
Na
wewe unajiita Muislamu, wewe ndio bado. Wewe bado.
Wanyonyi.
Wewe ni lost.
Wanyonyi mwenyewe alikuwa dini gani?
Wanyonyi mwenyewe ni Muisraeli. Muisraeli.
Na Muisraeli ni mwana wa Israeli.
Basi sasa yeye amekuja kuchukua watu yake aende naye.
Muisraeli.
Muisraeli.
Kwa hivyo yeye ametokana na Israeli.
Yeye ametokana na kabila 12 za Waafrika hii. Sasa unaona Waafrika hawa ni makabila 12 wametawanyika. Sasa hawezi kujifahamu, yeye ndiye amekuja kuwafahamisha wajue kumbe baba ndiyo huyu. Sasa nyinyi vile mlikataa, kaeni na imani, siku imefika. Hata usiulize, hata ona ugonjwa si ugonjwa iko.
Kwa hivyo wewe mzee huwezi kuwa Muislamu wewe. Hutaki kuwa Muislamu.
Mimi siwezi kuenda kwa Waislamu.
Kwa nini?
Ama siwezi kuenda kwa jeshi la wokovu.
Kwa nini?
Ama siwezi enda wapi? Nimesimama imara kwa kanisa, kwa
Na mkoa ngapi ambao anamfuata Wanyonyi?
Ni watu wengi. Usione hapa, hapa tu ni headquarter. Unajua tumesunguka sunguka tu, tunafika hapa tunakaa miaka 5, Miaka 10 hata Bungoma vile mmetoka huko. Tulikuwa Bungoma hapa mahali ukienda Mount Elgon hapa Kimalewa, utoke Kimalewa ndio uende Kapkateny. Tumekaa miaka 40 huko. Tulikuwa tunasunguka tu vile Musa alikuwa anatembea na watu. Sasa hapa tu ndio tumekuja tukanunua hapa mahali kidogo tu ya kujenga hii kanisa tu peke yake. Lakini tuko watu, alikuwa na watu 3,900.
Na saizi wako wote?
Saa hii wengine walikufa, wengine kusunguka hii njaa. Unajua mtu anataka akae mastarehe. Ulale mara pili.
Njaa.
Hata nilikaa na Waislamu hapa Eldoret. Wako wenye wanaamini Uislamu na wengine hawaamini. Hata kuamsha tu waende kwa msikiti. Nilionanga mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu. Ona. Wanakuja na maji, amuka, amuka. Na ona huko kwa msikiti, sijui mnaitanga nani huyo?
Imamu.
Mwenye anaongeanga na sauti kubwa.
Muadhin.
Basi. Sasa anaongea na anaona anataka kuingia kwa shukurani. Sasa huyu mzee singizi asubuhi. Amuka, amuka. Analala.
Unawaamsha.
Wanamwaka maji ndio amuka aende. Waislamu wote si ati wote wako na imani. Wanamwaga maji ndio amuke awache blanketi. Nilikaa na Waislamu hapa Eldoret.
Lakini umewahi kufika msikitini?
Sijawahi.
Na mimi nataka nikutembeze msikitini. Angalau uone na sisi Waislamu tunaabudu vipi.
Sitaingia huko.
Kwa nini?
Sitaingia huko.
Sasa
wewe ona, badala ya kuingia huko si wewe mwenyewe umekuja. Ukiambia mimi nitasikia.
Kwanza ni kushukuru sana mzee wangu.
Karibu.
Kwa sababu tumekuja nyumbani kwako ukatukaribisha na umekuwa muwazi na mpole wa kutuele na kutuvumilia. Sasa umesema ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni kweli ni mwanadamu. Maana mwanadamu ana mambo yake mengi tu.
Ndio.
Hata hao wakina Musa, hao wakina Yesu, wakina Daudi, bado wao pia walikuwa na wakiambia wanadamu wenzao, bado walikuwa wanapinga. Sasa sisi hatupishani. Sasa mimi nataka kuuliza swali moja.
Ndio.
Baada ya Jehova kuondoka, sasa akarudi kule ambao panafaa yeye ndo makao yake. Huko ndiko alienda ama alienda sehemu gani?
Umeuliza mzuri. Hapo mimi sijui, hata sina uwezo ya kuuliza yeye, kwa maana aliambia sisi maneno mingi. Akasema siku yangu ikifika sitakaa na nyinyi. Sasa hapo ameambia sisi na maneno mingi ametuelezea, hata hatukuwa na maneno ya kuuliza yeye.
Okay. Sasa alipoondoka yeye, wewe ndio umeachwa kama kaimu wake ama wewe sasa kazi yako official ni gani?
Oh, umeuliza mzuri, asante kuuliza hivyo. Uko na maswali mzuri. Kuna wengi walisema ati mimi ndio nimerudi kwa kiti chake, lakini huwezi kurudi kwa kiti cha Mungu. Nani anaweza kukaa kwa kiti cha Mungu? Yeye alitupea kila mtu kazi yake. Kila mtu kazi yake. Vile mimi niko hivi ni nasimamia maombi. Mimi ni kuhani. Kwa maombi kufanya kwa madhabahu ni mimi. Tukienda huko wewe unasema kwa Waislamu ninasikia tu. Ukifika hapo unatoa viatu. Si mnafanyanga hivyo?
Naam.
Hata sisi hapa kwa madhabahu hapa nikienda lazima nitoe viatu ndio niingie, na hakuna wenye wanaingia huko wengi, wenye wanafanya kazi huko ndio wanaingia.
Okay, kwa hiyo sasa wewe Wewe ni kuhani mkuu wa Jehova.
mimi ni kuhani. Kuombea wa taifa la Israeli.
Hilo ambalo liko sasa hivi.
Liko saa hii.
Sasa hilo taifa la Waisraeli, sababu umesema hapa ndio headquarter.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo bado kuna sehemu zingine ambazo hii ndio headquarter yenyewe kubwa.
Ndio, ndio.
Hizo sehemu zingine wewe huwa unazitembelea muda gani na kwa wakati ni?
Kuna tunafanya hivi.
Naam.
Kila mwaka wenyewe wanakuja hapa. Wanakuja. Tuko wengine wako Uganda. Uganda. Kwa nchi ya Museveni.
Kwa hiyo hawa wa Uganda wanakujaga
Wanakujanga hapa headquarter. Siku ya mwisho ya mwaka wanakuja.
Naam. Sasa mimi na swali lingine.
Ndio.
Maana hii kirauni nimeiangalia kwa muda mrefu. Ikaniweka maswali mengi tu.
Uliza.
Sasa ndo kirauni ambaye alikuwa anavaa Yehova ama hii ni kirauni ya kuhani mkuu?
Hii ni ya kuhani.
Hii ni ya kuhani. Ukitaka uone yake, ulionako? Umewahi kuonako yeye?
Kwenye picha tumeona.
Kwenye picha.
Hata niko na picha. Kuka, leta hiyo picha ya Jehova yenye ameshika fimbo hii. Leta waone.
Kwa hiyo hii ni ya ukuhani.
Hii ni ya yaani kila Muisraeli, mtu wa Lost Israeli anafaa tu hii.
Okay. Ni sawa. Sasa hayo maombi yenu nyinyi huwa mnafanya siku gani ama kwa wakati gani?
Asante kuuliza hivyo. Vile nimekuambia kwa hii Biblia.
Naam.
Sisi tunafata hii Biblia.
Ndio.
Tunafata siku ya Sabato ni Jumamosi. Jumamosi ndio Sabato. Na Warumi ndio walitoa hii siku hii. Wakaweka siku ya Jumapili.
Okay.
Sisi tunaomba Mungu kwa siku hiyo. Ona kirauni yenye umeuliza Jehova. Hii ni kirauni. Umeona? Hata umeona hata jina yake iko hapo. Umeona huyu akasema nikatoa hii.
Naam, ni kweli. Nimeona kirauni yake sasa, ndio maana nilikuwa na hoji. Sasa unasema kwamba nyinyi ibada yenu mnafanya Jumamosi.
Jumamosi.
Sasa hawa watu wa Jumapili si bado ni viumbe wa Jehova Wanyonyi?
Ndio.
Na sasa kwa sababu wao walianzisha siku yao kinyume na Mungu wao. Sasa hao nao yao namna gani?
Umeuliza mzuri sana. Tena ungepatanga nafasi ukuje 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 uulize hivyo. Kwa maana ukiuliza hivyo wengine watajua. Kwa maana nauliza wewe, vile tunaongea na nyinyi hivi, itakuhamia Kisumu ama Nairobi ama itatoka iende Tanzania, maneno yenye tunaongea hii ni mimi nauliza wewe.
Unamaanisha hii maneno ambayo tunazungumza sasa hivi? Hii itaenea ulimwengu mzima kwa sababu sasa tutarusha kwa mtandao, itaenda sehemu nyingi tu dunia nzima.
Asante. Hata wazungu wenyewe wamejua hii ni nyakati ya mwisho. Wazungu wanajua. Na yeye amekuja kwa bahati hii. Hii bahati sasa Esau ndiye alichukua. Sasa mwisho yake Yakobo, wewe Mwafrika ndio unatakiwa sasa uchukue mamlaka ya Mungu, ukae ushike amri 10, uwe mtu ya Mungu na Mungu akuwe Mungu yako.
Kwa sababu wewe ni kuhani mkuu. Na hawa watu wa Jumapili umewahi kuwaita pamoja ili waelezee kule wanakokosea kuliko waanzishe siku waache siku ya Mungu wao na wao wakaanza yao? Umewahi kuwaita kama kuhani mkuu?
Basi sasa nitakujibu hivi. Watu hawa siwezi kuwaita isipokuwa siku ya Jumapili wako vile mwenye alitoa siku ya Sabato ndio Mungu atauliza hao. Na wewe ni Muislamu, huyo ni Mromani, huyo ni Mjeshi, huyo ni Mpende. Hakuna, bora ukuwe na imani kwa Jumapili, kwa vile umeenda hapo. Mungu atahukumu mwenye ametoa siku hiyo. Hata hukumu wewe, wewe uko sawa.
Kwa hiyo wewe kuhani umekaa pembeni kwa sababu hutahukumiwa kwa sababu ya hao.
Sasa anahukumiwa namna gani? Na hao wanahukumiwa namna gani? Iko siku yenye Mungu ataleta roho kwa hawa, wajue wawe na ujasiri kwa roho, wajue kweli hii ndio siku yetu. Hata saa hii vile unasoma Qurani, unajua ya kwamba Yesu alikuwa Myahudi, na Wayahudi hawa hawaku vile mwili yake amekufa hako kwa miti, waliona kesho ni siku ya Sabato, hawezi kuacha hiyo mwili, walitoa Ijumaa hiyo wakasika.
Okay. Unasema uliletwa na wazazi wako kwa Jehova ukiwa mdogo sana.
Ndio. Ndio. Miaka 9.
Miaka 9. Na ukakaa na Jehova, yani Mungu, mpaka miaka sasa vile ulivyo.
Ndio.
Sasa una miaka ngapi mzee wangu?
Sasa hivi mimi nasaliwa mwaka wa 1951. Sasa wewe mwenyewe fanya.
Aha. Kwa tangu wakati huo miaka 9 mpaka sasa hivi bado ulikuwa unakaa na Jehova.
Ninakaa na yeye.
Unazungumza na yeye.
Na yeye.
Unafanya shughuli zote anakuamrisha.
Zote. Ndio hiyo.
Sasa siku umeniambia kuna siku alikuwa mgonjwa. Na mkafanya juhudi, mkampeleka mpaka hospitali.
Ndio.
Hivi ule usiku ulikaa naye akiwa kwa hospitali, unaweza kuniambia ulijifunza nini maneno yake ya mwisho?
Sasa elewa, wacha nikuambie, umeuliza mzuri. Vile alienda hospitali, kufika huko watoto yake Hata wako Nairobi huku. Na vile nilikuambia alikuwa na wamama 70, watoto ni wengi, wasee kama mimi. Na wakati huo kutembea vile tunatembea hivi, wamama wanachoka, wengine wakatoka kwa Jehova wakaenda, anaenda na watoto. Na wengine walikufa. Sasa saa hiyo wakati huo watoto wamelelewa huko. Na wakati sasa Jehova alikuwa mgonjwa, sasa watoto hao tukaambia hao baba yenu ni mgonjwa. Sisi tumetipu tumefika hapo.
Watume kwa kitu.
Basi sio kutuma kitu, sio kutuma kitu, sio kutuma kitu. Sisi tumempeleka kwa matibabu kwa district. Sasa watoto walikuja huko. Walikuja huko. Walikuja na gari ni wengi. Alafu wakachukua baba yake kutoka kwa gari. Tulikuwa tumekomboa gari ya mtu kutoka Nairobi. Alikuwa hapa ng'ambo. Hata walipiga picha number plate hapa. Na gari yake ilikuwa Nairobi. Alafu akapatikana huko, wakamleta wakamuoji. Wakasema, wewe ndio ulibeba huyu? Akasema mimi nafanya kazi ya biashara. Alikuwa amekufa? Hapana, alikuwa anatembea. Vile nilifika hapo, watoto wake walikuja, akatoka kwa gari yangu anatembea na anaingia kwa gari yake na anaenda na mimi naenda. Unaona? Hiyo swali.
Hivi sasa hivi kwa sababu yeye alienda huko ambaye unasema wewe hiyo ni siri yake. Na watoto wake unasema ni wengi wamesambaa. Na wake zake walikuwa 70. Sasa wale waliobaki ambao wako area hii headquarter, wako wake zake hapa?
Wako watu wa mama 5 hapa.
5.
Mmoja alikufa, wako 4 saa hii.
Okay.
Manyumba yenye unaona hii ni ya Jehova. Sasa mimi ndio ninaishi na yeye hapa.
Okay. Kwa hiyo sasa
Sasa wamama wako hapa na wengine 5 wako Uganda.
Okay.
Na wengine walienda.
Swali langu la mwisho, umesema mama wengine walichoka. Wakaenda na watoto. Walichoka kukua kwa hii dini ama walichoka kukaa na Mungu wakaamua kwenda sehemu nyingine?
Wacha nikuambie. Na umeuliza mzuri. Wewe uko na wamama wangapi?
Mimi.
Wewe.
Wawili.
Asante. Na wewe ndugu yangu wewe Muislamu. Uko na wamama wangapi? Wewe.
Wamama?
Ewe.
Wake ama mama?
Wake.
Na mmoja tu.
Asante.
Lakini nikipata Mungu akinipa mwingine nitachukua.
Sawa tu. Na wewe hujaoa?
Huyo bado.
Hata wewe hujaoa?
Ana mmoja.
Sasa Mimi niko na mmoja.
na wewe?
Sasa ninaambia wewe hivyo mzee, vile umeniuliza maisha ya wanawake, hataki njaa mume ama hataki nini, saa ingine wewe hataki uzito yote, atakuacha. Hata ukiwa na gari kama hii na ameona shida kwako, anawacha anaenda.
Kwa hivyo Wanyonyi walipata njaa kidogo.
sasa wamama Wamama sasa mimi sijui yenye iliwafanya wakaenda.
Okay.
Sijui yenye ilifanya wakaenda, lakini walienda. Na si ati walienda pamoja, kila mtu anakaa anaenda. Vile wewe uko na mama na anakuacha. Anaenda Mombasa. Ukienda Mombasa unauliza ati alikuwa hapa, sijui yako wapi Fatuma, sijui yako wapi.
Kwa hiyo tunashukuru sana mzee kwa ushirikiano wako na kujibu maswali yetu vizuri na bado tuna programu zingine tunaweza kuendelea na hizo zingine inshallah. Shukrani.
Sasa wacha niulizeko hapa. Wacha niulizeko. Jina yako wewe naye unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Yusufu Muhammad.
Asante. Na huyu ndugu yangu huyu?
Mimi naitwa Ramadhan Kuria.
Ndio.
Wakaguo.
Wewe ni Kikuyu?
Mimi ni Mkikuyu.
Ndio. Sawa.
Sasa umewahi kufika Nyeri?
Hata Nairobi sijafika.
Allah. Mbali umefika ni wapi?
Bungoma, Kisumu, Nakuru na Kakamega na Kitale.
Basi. Sawa sawa. Kabla hatujaondoka. Kuna swali moja nilisahau kukuuliza. Jehova alikuwa na kitambulisho cha nchi?
Jehova Alikuwa naye.
cha Kenya. Kwa hivyo alikuwa Mkenya.
Si alikuwa anasaliwa Kenya?
Oh. Lakini unasema ni Mwisraeli.
Yeye ni Mwisraeli. Yeye ni Mwisraeli.
Mzee anakataa kuwa Muislamu.
Mimi sitaki.
Hivi utanipea chai ya Muislamu ni kule tu. Lakini kuongea tunakaa tunaongea, mimi najua wewe ni ndugu yangu. Mimi najua.
Mimi nitafurahi sana wewe na wenzako tuwajengee msikiti hapa. Mwe Waislamu. Msikiti nzuri. Alafu wewe ndo utakuwa imamu, utakuwa unawaongoza.
Hiyo msikiti ujenge Nairobi. Ukitualika tukikuja huko, lakini hapa kwa madhabahu ya Musa ujenge hapa msikiti.
Musa alikuwa Muislamu.
Hey. Ujenge hapa msikiti. Sijui moto inaweza kutoka wapi.
Musa alikuwa Muislamu.
Najua tu, najua.
Yesu alikuwa Muislamu.
Walikuwa wanatembea Yesu alikuwa, Muhammad alikuwa.
Na wote walikuwa dini gani?
Mimi najua tu.
Walikuwa dini gani?
Si Musa alikuwa na dini ya kiongozi ya wana wa Israeli. Na Muhammad si alikuwa.
Ukiangalia kwa mfano katika Biblia. Yesu alikuwa anaomba, anasujudu, anaweka uso chini. Nyinyi mkiomba mnaweka uso wapi?
Sisi? Sisi tunaomba, hata sisi tuna chini.
Mnaweka chini.
Tunasema hivi. Sisi tunaombanga hivi. Hata umeuliza mzuri. Sisi tunaomba, tunasema hivi. Tunasema Jehova, Jehova, Jehova akhola ariena khuli kamie. Jehova akhola ariena kamie. Uwabumba likulu nende bilimo, kabumba liloba nende bilimo, kabumba enyanja nende bilimo, akhola ariena khuli kamie. Ne mayi Wele kumwoyo kumutakatifu owebula kimioyo mwikulu kakikhisia asi muata mukyasalwa nibo babandu khukenda khungo khuba akhola ariena kamie, akhola ariena kamie. Ne Kristo Yesu uwakhila lifwa nacha mwikulu mala niye olikho wicha khubukula bubwami kamie nende kamie kimiaka ne kimiaka akhola ariena kamie khube balamu ukhola khuri akhuwe bubwami nene khumalile khuwechanga Yehova efuma namwe shukurani khukhola khurie khwinamila khulala. Tunafanya hivi, Tunapiga makofi na kuomba.
Mnapiga makofi.
Sisi tunaangalia huku.
Eh?
Tunaangalia huku
kwenye jua linaelekea ama Mount Elgon Kwa hivyo pia nyinyi mko na kibla.
Mount Elgon huku. huku. Na kwa madhabahu na kwa madhabahu, kwa madhabahu sasa tunajua roho ya Mungu inakuja hapo.
Waislamu unajua kuna kibla,
Tukiwa na shida yoyote roho ya Mungu inakuja hapo. Na tunaweza kuchinja kondoo. Tuweke hapo.
Ndio.
Tuchinje kondoo tuweke hapo. Tunajua roho ya Mungu inakuja hapo. Na sisi wote kama neno iko tunakaa pamoja vile tumekaa hivi. Sasa nyinyi wote mnasema tunataka tuombe roho ya Jehova neno fulani. Hapana piga kelele wa hata uombe mtu ya huko kwa lami ati asikia ati ndio wewe unajua kuomba. Mungu alisema hivi, hata yenye unaona vile huyu amenyamaza. Huyu amenyamaza, napigia Mungu kelele sana. Roho inafikiria hii, nasema hii, nasema hii. Roho haijanyamaza.
Sisi tuna mpango wa kuweka mkutano mmoja pale kwa center.
Hapa.
Tukiwaalika mtakuja kusikiliza.
Mkutano kama aina gani? Unajua sisi ya dini sisi tunaweza kuja. Lakini ya siasa Sisi hatuingiliani na siasa.
sisi hatufanyi siasa. Sisi tunaongea mambo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Na nataka siku tukiweka wewe pamoja na wazee wenzako na wafuasi wa Jehova muweze kufika pale. Tutawaandalia hata na viti mkae tuzungumze vizuri.
Hakuna shida hapo, tunaweza kuja. Lakini kwa siasa sisi hatuingilii kwa siasa. Sisi kama wewe unataka, wewe ni mtu ya siasa, unataka kura, unataka watu wakupikie, sisi tunakupikia. Tunasema unataka tukupikie kiti kani, kiti fulani. Na sisi tunasema Mungu ndiye anachakua watu.
Jehova alikuwa anapiga kura. Jehova alikuwa anapiga kura.
Anapiga kura ama anapeana watu wengi wanapiga kura.
Yeye alikuwa hana kadi ya uchaguzi.
Yeye alikuwa anaenda kwa kura lakini sio sana. Sisi anatoa watu yote. Watu elfu hii mingi wanaenda kupiga kura.
Naye pia anapiga kura.
Anapika.
Okay. Sawa, inshallah kufikia hapo mpenzi mtazamaji, tumeweza kuhojiana na huyu mzee ambaye anasema yeye ni Malaika Dominic, lakini jina lingine aitwa Hiliab.
Eliab.
Eliab.
Eliab Makoha Masinde.
Eliab Makoha Masinde.
Masinde. Sasa hii ndio kwa masituto yote.
Sasa acha mzee atupeleke tukaone madhabahu. Na kuna mwingine anaitwa Nabii Ezekieli, sijui kama mnamjua.
Ezekieli. Kwa Biblia?
Hapana, yuko tu hapa Mombasa. Na yeye pia amekuja na yake ya maji na vitambaa.
Oh. Unajua?
Hamjamsikia eh?
Si nyakati hii ndio Yesu alisema manabii wengi watakuja.
Ndio.
Sasa wewe unatembea unaweza umemuona. Sasa wewe umesikia maongeo yake na anafanya nini?
Sasa huyo nitakupasha habari zake, lakini kufikia hapa tuendelee na program nyingine ili tuweze kuonyeshwa vile wanafanya utaratibu wao.
Kuhu,
pia tunaweza kusikiliza watu wengine wanaamini kitu gani kuhusiana na imani hii ya Lost Israel.
Sasa tutaenda hivi, hatutaingia hivi. Kwa maana hapo nyumba hiyo ndio mtoto kijana amekufa. Sasa huyu mama kuhu icho sendekho chingubo chino ruri chile hii. Chisenda chingubo chino chirureo. Kuka sendakho chingubo echi. Echichi. Chose khucha khukhola khulongi yeyo. Niyo bakeni befwe bano babone hapo naweza kuona mzuri.
Kuna mwiba ama tuingie pale?
Hatuwezi kuingia. Yaani neno yenye niliambia nyinyi hiyo Matanga.
kwa sababu ya matanga.
Hainiruhusi mimi niingie hapo. Hii ni madhabahu. Mimi nikiingia hapo, sheria inakataa. Sheria inakataa. Ndio unaona ninamsimamisha. Kama haingekuwa matanga, ningeenda paka nifungue hiyo gate, niingie ndani na nyinyi mnasimama hapa nje, alafu nimuonyeshe. Lakini sasa hapa nyinyi ni wageni, hamjawahi kuja hapa, na ninamuonyesha. Hata saa hii namruhusu, mnaweza kupiga picha. Sasa mmeona hii meza hii na iko so. Kama huoni mzuri unaweza rudi hivi. Iko so, iko na mara tatu hivi. Mrefu hivi na ingine mbili hapa. Hii ni panga ya Jehova. Yaani vile tumeongea hapo iko kwa Isaya, mambo kwa kitabu ya Isaya. Hii panga alituonyesha siku ya mwisho atashika hiyo panga ya roho yenye iko mbinguni kuangamisha watu wabaya ulimwengu. Hiyo panga, hiyo so hiyo ndio alikuwa anakaa naye anashika kwa mkono. Na hiyo maflaka hiyo umeona hiyo.
Ndio.
Huku angalia iko sita, huku iko sita. Inamaanisha Jehova alikuja kwa kabila 12 kwa Waafrika wenye wametawanyika, wako huku, wako nchi yote, hata ng'ambo kwa wasungu wako. Amekuja kuchukua hiyo kabila 12 ndio itatawala na Yesu Kristo. Na hiyo bendera hiyo kubwa hiyo sasa ni yake ya Jehova, inaonyesha Jehova mwenyewe. Unaona? Na iko bendera ngine hatuchaweka hapo, iko tatu inaonyeshanga utatu utakatifu. Lakini nafasi hiyo yenyewe ni kidogo. Sasa ndio tumeweka hiyo. Si umeona hiyo? Ni kabila 12 na iko kwa Afrika. Kwa Afrika ndio Jehova alikuja kwa Afrika. Sasa hiyo ni madhabahu ya Musa. Hiyo madhabahu ndio mimi nauliza ndugu yangu, wakati umetembea Kenya yote hata huko ng'ambo, umewahi kuona madhabahu kama hii?
Hii ni ya kipekee, sijaona kama hii.
Asante. Hii madhabahu ndio ya Musa mwenyewe. Hii ndio Mungu alionyesha Musa. Hii madhabahu unaona pembe hiyo ine. Hii pembe hii. Ona, angalia iko ine, huko iko mbili, huko mbili.
Lakini ile ambayo imetajwa katika maandiko tunaambiwa ilikuwa na mnyama juu kama aina ya ndege mwenye mabawa. Na ile haina mabawa. Sasa utasemaje ile ni ya Musa wakati ya Musa tunajua Sanduku la agano lilipotea?
Umesema. Asante, asante kuuliza hivyo. Ujue ya kwamba wakati huo ilikuwa hema, hema iko. Na yenye unasema ya mabawa ilikuwa ndani kwa hema. Na hii ni ya nje. Hii ni ya nje. Hii ya nje hii unachinja kondoo ama ng'ombe ya mwaka moja na iwe kamilifu, isiwe kilema, isiwe iwe na mapumbu. Mungu alisema iko kwa Biblia. Wasikuwe wamekata mkia wamekula. Unajua saa hii Afrika anakata mkia anaenda kula na kondoo anasema ati nimepeleka kwa madhabahu. Mungu hataki hivyo.
Sasa hapo wakichinja, unaona mahali pale, umeona machifu, chifu inaonekana huko. Mzee uchaona huko.
Huko nyuma huko kule.
Sasa huko tukichinja iko pakuli. Naweka hivi. Damu inaenda hapo. Kama ichakandana naenda kumwaka hapo. Kumwaka kwa hiyo pembe iende paka chini damu. Tena huko iende chini. Alafu yenye imepaki na mwaka tu chini. Alafu sasa wanachuna hiyo kondoo ama ng'ombe, wakimaliza na mimi nimepanga hapo kuni kwa meza hiyo. Sasa wanaleta hiyo wananipea hapo. Tunaweka kwa moto hapo sasa. Na hiyo tunachanganya na vinywaji. Kwa Biblia iko Mungu aliambia Musa hapo, na ubani iko hapo. Sasa hapo sasa watu wako hapo wanaimba nyimbo. Wanaimba. Na iko neno lenye tukifanya hivyo, iko neno lenye tunaomba roho ya Jehova. Sio tunasimama hapo bure. Tunaomba Jehova, tuko na hii na hii na hii, na tunataka utusaidie, utupee uzima, ama ulimwengu imeingiwa na tabu hii. Tunaombea hapo.
Swali la mwisho, wewe wakati unaugua, unaumwa na mwili, unamwomba nani?
Mimi nikiumia saa hii, si ninaomba Mungu na lazima niende hospitali. Elewa.
Sasa ikiwa Mungu wako alikuwa anaenda hospitali, Mzee, Ikiwa Mungu wako mwenyewe alikuwa anaenda hospitali anaugua, na wewe unasema unamwomba Mungu, wakati anaugua na wewe unamuomba, sasa nyinyi wawili anatasaidia mwenzake.
Ona. Yes. Wewe ukienda hospitali, Ndio.
Na wewe mwenyewe mpaka unamkodishia gari.
Hata wewe ukienda hospitali, daktari anakuambia si mimi nitakuponya, hata mimi naomba Mungu. Umesikia neno kama hiyo? Elewa. Elewa.
Tatizo ni
lazima ya Kaisari upe Kaisari.
Tatizo ni kwamba wewe unamkodishia Mungu gari umpeleke hospitali.
Ndiye alitaka kujua wewe.
Na wewe mwenyewe unaumwa.
Ndiye alitaka kujua wewe. Wewe unakula tu, unakula huko unakaa mastarehe. Na Mungu wako wewe, Mungu alisema penda jirani yako kama nafsi yako. Sasa wewe unapenda nani? Unapenda nani? Ati unataka ukule ya Mungu na yako unanyima Mungu. Ona, uko kwa tabu. Uko kwa tabu.
Sasa mzee wangu, unasema hatuwezi kupiga picha pale.
Sasa Si picha nimesema mnapika.
Tukwenda mpaka pale.
Mnapikia kwa umbali hapa.
Haturuhusiwi kuingia hapo.
Hatuna ruhusa kwa sababu ya hiyo.
Kwa sababu Majirani yangu, tafadhali, Ni matanga tu.
ya hiyo amesema. Ni kweli.
Ndio imefanya na bure. Hata waandishi, kila waandishi wanakujanga na waleta paka hapo, wanasimama paka nyuma huko. Hatuwezi kukaribia, hawezi kukaribia hapo, hata hao hawezi kukaribia hapo, isijapokuwa sheria hiyo ni yetu. Kama mutakaa tu mkikumbuka siku ingine kuja, kujeni. Tutakaa tu hapo kwenyewe, mutapika mapicha paka muonyeshe watu. Lakini namuomba, nataka hiyo mapicha yenye ulisema inaenda ulimwengu kwa mtandao, nataka hata mimi naye mnitumieko hapo. Ndio nijue kumbe wageni yangu walikuja. Na mkienda kabisa mtakuwa kama wengine. Na tena neno lingine ambaye mimi nasema, kuna wengine wanakuja hapa tukiongea, wakifika hapa wanaongeza yao. Vile nilisema mwanadamu ni yule yule mwanadamu. Ati anafurahia, anataka arokote hapo, achukue hapo ndio aongeze yake. Lakini ukituma kwa mtandao, sema yenye nimekuambia tumeongea na wewe. Na yenye sijasema hapa baraka iko, hapa laana iko. Kwa Mungu iko maneno mbili. Baraka iko, laana iko. Wewe uende uanze kusema watu, unasema yako, watu wanatusi Mungu, wanacheka, basi wewe mwenyewe utapata laana. Na ukiongea hii watu waanze kuuliza wewe kweli ni hivi na ni kweli ulifika, uanze kusema, wengine waseme tunataka tufike hapo, itakuwa baraka hata we kwako, kitu yenye utapata kwako utaona tu baraka inaingia.
Kwa hivyo sisi kile tunaweza kufanya labda ni kuwahoji tu watu kwa nini hawajamwamini Jehova Wanyonyi.
Na kama wamemwamini, nini kiliyofanya kumwamini na kadhalika. Lakini mambo ya kuongeza ongeza mambo ambayo haujasema, sisi hatuwezi kuongezea.
Asante, asante.
Na sisi na Waislamu huwa hatusambazi uongo. Ndio maana tunakuja kwa wahusika wenyewe.
Asante.
Wanajieleza, alafu ulimwengu unaona kile wanachokiamini.
Basi.
Kama wamepotea watajua tu kama wamepotea, kama wameongoka watajua wenyewe kama wameongoka. Lakini mzee, mimi nakukaribisha tena uwe Muislamu.
Oh. Hiyo
Umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karibisha niwe Muislamu na haitawezekana. Haitawezekana. Mimi ni Muisraeli tu. Bila nimefaa hivi na roho yangu inajua tu mimi ni Muisraeli. Hata wewe Muislamu, siku inakuja utajua kweli hakika wewe si Muislamu, wewe ni Muisraeli. Unatoka kwa kabila 12 na wewe ninakujua kabisa wewe ni Muisraeli na wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu.
Lakini ingepatikana mtu asimame kwenye ile nyumba achukue, ingechukua vizuri.
Kwa jina la Wanyonyi. Sasa watu hawezi kubali, Jehova amekuja na sura ya mwanadamu. Sasa watu hawezi kubali, wanasema hapana.
Dominiki.
Ndio huyo.
Lakini ufikirie sana kuwa Muislamu.
Sasa unajua hata wewe Mwisraeli unasema bado ni Muislamu. Huyo Mwisraeli sasa bado ni Muislamu. Sasa ndio tutakuwa undugu, ndio takomaa vizuri.
Sasa namuomba mkuje, mkuje, mkuje ndio nisikie. Lakini tutakuwa tu pamoja, lakini sitafaa kanzu ya Muislamu.
Utavaa hii?
Nitavaa hii.
Hii tu.
Nitavaa hii kilemba ya Muisraeli.
Hata Muislamu anavaa kilemba.
Najua. Najua. Isipokuwa tu kifo ndiye iliharibu. Tukisaliwa hatuwezi kujifahamu hapo tu, lakini wewe ni ndugu yangu.
Kilemba tutakuwa nayo kwa sababu Waislamu tunavaa ile kitu ambayo hatutakuwa nayo pamoja, kwa sababu hii ni kiraoni ya ukuhani. Hii ndio tu itakuwa sisi hatuna, wewe unayo.
Na mimi naomba wewe ndugu yangu, naweza kupea kanzu yangu hii ufaeko.
Sasa hii ni kubwa.
Ukivaa huku, ukienda huko Waislamu watakukataa kwa msikiti ujue.
Hii rangi.
Semeni ash adu an la ilaha illa Allah.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za